Niliona juzi ulisema ya kwamba vijana ambao wamefikisha miaka 25 waoe. Sasa mimi najiuliza, tutaoa, nitalisha bibi yangu na nini? Nikipata watoto nitatoa wapi pesa niwachukulie shuleni? Wewe unaniambia mimi nioe? Hata saa hii vile niko hivi, mimi binafsi sina kitu cha kukula kwa nyumba. Hello? Sina mavazi ya kuvaa. Sasa niambie tena nikiongeza mzigo wa kuoa, sasa itakuwaje? Nitauza mavazi yangu yenye nimevaa kwa mwili nilishe bibi yangu? Hiyo nayo, Mr. President, I'm approaching you. Ninakuapproach vizuri tu. Sincerely speaking, umetuumiza. Sisi kama Wakenya wasema ya kwamba umetuumiza. Na usipoona vizuri wewe, wacha nikuambie hivi, na bila kuogopa. Sisi kama Gen Z, wewe kuja tu tuue. Sisi tuue tu kama wewe uongozi ndio unaona ni wa muhimu kuliko wananchi ambao wamekuchagua uwafanyie kazi. Sisi tunaendelea kuteseka, tunaendelea kulia. Wacha ni kwa Mungu aliye mbinguni, huo uongozi wako hatujawahi ona rais president ambaye ameongoza jinsi umeongoza. Mumeipa excess, mumetukula excess. Na wewe wacha nikuambie, sisi kama Gen Z tumejipanga. Wewe ni one term, upende usipende, wewe ni one term.